Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma baad. Tukiendelea na kipindi chetu, ni rafiki gani utashikamana naye, ama ni rafiki gani mwema utashikamana naye? Katika watu walioona thamani ya urafiki na ikawa ni mwenye kujua huyu rafiki akakupeleka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na asikuharibie kinyume chake, akapiga mfano wa rafiki muovu, akituelezea Alimamu Ali bin Muhammad al-Habshi katika kuwahusia vijana wake, hasa tulabu ilmi, wenye kutafuta elimu, kwamba namna gani waweze kutafuta rafiki mzuri, akisema katika shairi zake ila almaslaki almahmudi urshid auladi, ndefu mpaka kafika katika shira akituambia wa iyakum min suhbati dhiddi innani, na utahadharisheni nyinyi wanangu, min suhbati dhiddi innani, kusuhubiana na kinyume chenu nyinyi, yani kwa maana mkatafuta marafiki waovu na nyinyi ni marafiki wema. Raaitu lfasada almar'i, nimeona kwa kuharibikiwa kwa mtu, suhbata adadi, ni kusuhubiana na rafiki kinyume chake. Wewe ukawa ni rafiki mzuri, lakini ukatafuta rafiki muovu, atakuharibu. Ndio yule mmoja akasema, rafiki muovu ni mfano wa kaa na jivu. Rafiki muovu ni mfano wa kaa na jivu. Kali ikikaa kwenye jivu huwa kaa la moto ama huwa jivu. Ndio mfano rafiki mwovu. Kwa hivyo tujaribuni kutukua wasia wa al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, kwa maana atutahadharisha na aliona mengi mpaka kuyazungumza haya. Kwa hivyo hasa wasia huu uende kwa tulabu ilmi, wenye kutafuta elimu, wasiwe ni wenye kusuhubiana na watu kama hao. Wao jalisi yao hiyo ni jalisu saleh, kufungamana na watu wema ili wapate mema na washabiane na wao katika wema. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yasmi'una alqawla fatabiuna ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.